Jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mwanaume mmoja anayetambulika kwa majina ya Edmund Kevin Komba, miaka 34, mkazi wa mtaa wa Hoahoa Mbinga, akiwa na dazani mbili za milipuko aina ya Super Powder 90 zenye vipande 12 kila dazani kinyume cha sheria. Mtuhumiwa amefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi. Lakini fanikio la pili ilikuwa ni kujihusisha kwa kilimo cha zao la bangi. Ni kwamba tarehe 20 mwezi wa 4 2024 katika kijiji cha Nambecha Mkuyuni Mashambani, kata ya Mgombasi, wilaya ya Namtumbo, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye majina yake yamehifadhiwa akiwa amelima zao la bangi jumla ya hekari 2.5 kwa kuchanganya na mazao mengine ya soya, tumbaku, mpunga na maharage. Pia katika eneo la shamba hilo tulifanikiwa kukamata bangi kavu yenye uzito wa kilo 40 akiwa ameificha vichakani. Aidha, katika kijiji cha Njala Matata, kata ya Mkongo, wilaya ya Namtumbo, tulifanikiwa vile vile kumkamata mwanaume mmoja anaitwa Joseph Moses Kifaru, miaka 29, mkazi wa Njala Matata, akiwa amelima zao la bangi lenye ukubwa wa robo heka likiwa na jumla ya miche 165. Katika operesheni hiyo vile vile maeneo ya Nilolo Mashambani, kijiji cha Njala Matata, kata ya Mkongo, wilaya ya Namtumbo, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa anaitwa Silvanus Andrea Kifaru, miaka 61, akiwa amelima zao la bangi lenye ukubwa wa ekari 1 likiwa na jumla ya miche 253 ambayo ililimwa kwa kuchanganywa na zao la mahindi. Operesheni za bangi zinaendelea mkoa mzima. Vile vile katika tarehe 19 mwezi wa 4 2024 huko kata ya Ndogosi, tarafa ya Muhukuru, Songea vijijini, tulikamata watuhumiwa watatu ambao ni Festo Komba miaka 32, Emmanuel Komba miaka 42 na Joseph Talie miaka 37, wakijihusisha na kilimo pamoja na uuzaji wa bangi wakiwa na kiasi cha bangi kavu kilo 16, mbegu za bangi zile kilo 6 na shamba lenye ukubwa wa ekari 1. Watuhumiwa hao mara baada ya kukamatwa walijaribu kuwapa askari wetu rushwa ya shilingi 600,000 ili waachie, lakini kutokana na weledi, uadilifu na nidhamu waliokuwa nayo askari hao waliweka chini ya ulinzi wao na kielelezo cha bangi pamoja na shilingi 600,000 ambazo walitaka kutoa kama rushwa. Aidha, katika misako tulifanya katika maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 23 wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi wakiwa na jumla ya kete 457, bangi kavu yenye uzito wa kilo 67 ambazo zimepelekwa kwa mkemia kwa uchunguzi. Katika operesheni zote hizo tumefanikiwa kuteketeza jumla ya ekari 5 za zao la bangi na watuhumiwa 30 kuwafikisha mahakamani kwa hatua za kisheria. Aidha, kwenye hizi operesheni za mwezi Machi na mwezi April tumefanikiwa kukamata watuhumiwa ambao walikamatwa na pombe bandia inayoitwa Smart Gin. Kupitia misako, doria na operesheni zinazoendelea kufanyika mkoa wa Ruvuma kuanzia mwezi Machi hadi April, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na maafisa wa TRA wilaya ya Mbinga tumefanikiwa kukamata jumla ya wafanyabiashara watano ambao majina yao yamehifadhiwa wakijihusisha na biashara haramu ya uuzaji wa pombe ambazo hazijathibitishwa, yani bandia, wakiwa na jumla ya maboksi 131 ya vinywaji vikali aina ya Smart Gin ambayo walikuwa wamehifadhi katika store yao.
Pia katika operesheni hiyo ya kuwasaka wafanyabiashara wanaojihusisha na uuzaji wa vinywaji vikali ambavyo ni bandia, tulifanikiwa katika mtaa wa Hoa Hoa wilaya ya Mbinga katika pub ya California, tulifanikiwa kukamata jumla ya chupa kali aina tofauti tofauti 36 ikiwa ni Master 12, Elephant Gin 16, Kef Kahawa 8 na Double Vibe 3 ambazo zilikuwa zikiuzwa na wananchi wao na ni pombe ambazo hazijathibitishwa na bandia. Tunayo vile vile mafanikio ya kupatikana na mali za wizi. Tulifanikiwa kumkamata Alpha Christopher Minja, huyu ni Mchaga mkazi wa Sanawari Arusha, ambaye tulikuwa tukimtafuta kwa makosa ya unyang'anyi wa wizi wa magari, wizi ndani ya gari. Kama mnakumbuka, kwa miezi kama takriban mitatu nyuma kulikuwa na magari yanavunjwa zinaibiwa laptop, magari yanavunjwa zinaibiwa laptop. Jeshi la polisi liliamua sasa kufanya upelelezi mkali kutafuta huyo mtu ambaye anavunja magari na kuiba laptop. Katika msako huo ndipo tulipofanikiwa kumkamata huyo Alpha Christopher Minja akiwa na laptop 10 za wizi ambazo ziliibiwa katika maeneo tofauti tofauti. Aidha, tumefanikiwa kuujua mtandao wote kuanzia anayevunja, anayesafirisha na anayezipokea kule Dar es Salaam, na watuhumiwa wote watatu wameshakamatwa. Kwa maana hiyo, yule ambaye alikuwa anavunja na kuiba laptop kwa sasa hivi yuko chini ya ulinzi. Pamoja na kufanya huo upelelezi na kupitia upelelezi ambao tumekuwa tukiufanya, jeshi la polisi likishirikiana na vyombo vya sheria vingine tumefanikiwa kupata mafanikio yafuatayo mahakamani. Sambamba na jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, kwa upande wa mafanikio ya kesi za mahakamani, tumefanikiwa kuwafikisha mahakamani jumla ya watuhumiwa 12 kwa makosa makubwa wakijihusisha na tuhuma mbalimbali kwa mchanganuo ufuatao. Mtuhumiwa mmoja wa makosa ya mauaji alihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Fanikio la pili ni watuhumiwa wawili wa kosa la kubaka walihukumiwa miaka 30 jela kila mmoja. Mtuhumiwa mmoja wa kosa la kubaka alihukumiwa kifungo cha maisha jela. Watuhumiwa wawili wa kosa la kupatikana na nyara za serikali walihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kila mmoja, na mtuhumiwa mmoja alihukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Nitoe wito, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kutojihusisha kabisa na ukulima wa zao la bangi. Taarifa za intelijensia zimeshabaini mashamba yote ambayo yamelimwa bangi, na kipindi hiki cha mavuno sasa tunapita kuvuna wenyewe na kuyaharibu hayo mashamba. Kwa mwananchi yoyote ambaye amejijua amelima bangi na kuchanganya na mazao mengine, aiharibu haraka hiyo bangi. Tukifika sisi kumsaidia kuharibu, tutachukua hatua kali sana za kisheria dhidi yake. Aidha, kwa wale wote wanaouza vileo wawe makini, wahakikishe kwamba hawauzi vileo ambavyo ni bandia. Vileo bandia vinaharibu afya ya vijana wetu. Naona vijana wanakula lakini hawanenepi, wanakula lakini wanakuwa wembamba, wanakula lakini hawana hamu ya kula, kwa sababu hivi vileo wanavyovitumia ni bandia, havijapimwa, vina madhara makubwa kwa afya ya binadamu. Mwisho kabisa, niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za mashamba yote ya bangi yanayolimwa, lakini kwa kutoa taarifa za bidhaa bandia ambazo zinauzwa, hasa vinywaji vikali ambavyo vinaathiri sana vijana wetu katika mkoa wa Ruvuma.